Leo ni siku kubwa sana Afrika, Waafrika wote macho yao yapo Cairo wakifuatilia kwa karibu kabisa draw ya AFCON 2019 ambayo inapangwa muda huu, yaani muda huu ambao nazungumza mimi na wewe kupitia Viwanjani. Draw ya AFCON 2019 shamra shamra zake tayari zimeanza katika mji wa Cairo. Cairo imependeza, Cairo imelipuka, watu wakishuhudia draw kubwa kabisa ya michuano mikubwa kabisa ya 32 ya Afrika ikipangwa kule nchini Misri. Tanzania ni moja kati ya nchi 24 ambazo zitashiriki michuano hiyo na ni moja kati ya nchi ambazo leo hii zinakwenda kupangwa itacheza na nani. Endelea kufuatilia ZBC2 pamoja na Viwanjani. Muda huu utakuja kukujulisha nani amepangwa na nani, na tutakuwa tukiangalia kile ambacho kinaendelea huko, lakini kwa sasa karibu kwenye Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na wachambuzi wangu Abdul Qadir Saif Kudabash pamoja na Athmani Bemelengo. Bana wazee, salama?
Salama.
Mmeiona Misri?
Eh.
Ah, hatari sana.
Natamani mngekuwepo eh?
Ah,
Misri imependeza.
hatari sana. Unaona pale imependeza sana kabisa.
Imependeza, imependeza. Kuna cha kujifunza, kuna cha kujifunza kwenye uandaaji wa shughuli kubwa kama hizi.
Cha kujifunza obvious kipo. Jambo la kwanza kabisa, draw imefanyika Giza pale, yani sehemu ambapo panahusishwa na masuala ya utalii. Ina maana ukiachana na draw kufanyika, wameutangaza pia na utalii wao, lakini ni Misri
Hivi ni nje au ndani pale?
Ni nje,
pale pale, lakini ni nje, sehemu ya wazi kabisa, tofauti labda na sisi draw yetu ya AFCON hapa ilifanyika pale Mlimani City.
yaani eneo la wazi.
Ilikuwa ni ngumu sana, labda kwa ajili ya video tu ambayo iliweza kuitangaza Tanzania iko vipi, lakini wanaonekana Waarabu wako vizuri sana katika kuadvertise masuala yao haya ya kinani, lakini ukiangalia innovation ambayo wameweza kuifanya, ni mara chache sana hizi draw zifanyike sehemu za wazi.
Ndio.
Wao wameweza kufanya na kuweza kuweka tu viti na kuinnovate vitu vidogodogo. Angalia ilivyokuwa linaingia kombe, pyramid zile za Giza pale, lakini angalia namna uingiaji kombe ambao limeingia kama limepewa heshima yake, pikipiki 10 na baadhi ya magari ya maaskari, na ni ubunifu wa aina yake.
Naona piramidi pale.
Kusema ukweli, imekuwa ni outstanding sana kuona katika draw za hivi karibuni za Afrika zimepangwa katika level hii.
Ni raha, inapendeza. Na kwa upande wa Tanzania tumewakilishwa na rais wa TFF Wallace Karia. Mengi kuhusiana na draw hiyo ni hapa hapa Viwanjani, lakini nikwambie tu kwamba hii ni michuano ya tano ambayo inakwenda kufanyika nchini Misri. Tayari imeshafanyika mara nne, na katika mara nne ambazo AFCON imefanyika nchini Misri wamechukua mara tatu, na manake ni kwamba mara kwanza AFCON kufanyika Misri ni mwaka 59 ambapo wakatwaa ubingwa, lakini wakati huo ilikuwa haitwi Misri ama Egypt, ilikuwa inaitwa Umoja wa Falme za Kiarabu. Baadaye ikafanyika tena mwaka 74 ambapo hapo sasa wakafungwa na Zaire, ambapo sasa hivi inaitwa DR Congo. Na baadaye ikafanyika tena mwaka 84 wakatwaa ubingwa, na ikafanyika tena mwaka 2005 na wakatwaa ubingwa. Mwaka 2019 AFCON itakwenda wapi? Ni swali la kujiuliza, ambapo majibu yake yatapatikana kuanzia Juni 15 mpaka Julai 13 mwaka huu huu, na Tanzania akiwa ni moja kati ya timu ambazo zinashiriki michuano hiyo. Na baadaye taelekea kuungana na mwenzetu Filipo Cyprian. Yeye yupo kwenye hoteli ya Leisure Plaza, na kule kuna gathering ndogo hivi ambapo watu wanakutana, wachezaji wa zamani wanakutana na wachezaji wa timu ya vijana Serengeti Boys, lakini pia kuna hafla pale ya kushuhudia draw ikifanyika. Kwa hiyo takwenda kuungana naye Filipo Cyprian atuambie tu mambo yakoje huko. Lakini kwa sasa tuangalie michuano ya AFCON Under 17 ambapo na yenyewe inafanyika hapa nchini Tanzania. Ni Jumapili rasmi, kipute kinaanza tarehe 14. Tanzania anafungua pazia dhidi ya mwenyeji, dhidi ya Nigeria. Tanzania mwenyeji dhidi ya Nigeria. Kudabash, Tanzania dhidi ya Nigeria, AFCON Under 17.
Ni mechi ngumu kwa sababu inamkutanisha mwenyeji na timu ambayo iko strong. Unaizungumzia Nigeria ambayo ina wachezaji bora Na MVP katika lile kombe la Wafu 4 kule alikuwa ni Samson Tijani ambaye ndio kapteni wa leo, ama kapteni ambaye unaweza ukasema anaiongoza Nigeria, na wachezaji wao, kikosi chao, mwalimu wao pia Manu Garba ni miongoni mwa walimu ambao wenye mafanikio sana katika timu za vijana. Kwa hiyo unakuja kuangalia muunganiko mzima wa timu, mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi, lakini ukiachana na masuala ya benchi la ufundi, hata ile hamasa yao, malengo yao yanafika. Unamzungumzia bingwa mara tano wa dunia katika under 17, lakini mara mbili pia wa AFCON. Kwa hiyo unakuta unamwangalia huyu ni timu ambayo ina focus katika kubeba ubingwa zaidi kuliko katika ushiriki. Ina maana tayari malengo yao ni tofauti kidogo na hizi timu ambazo taratibu zinaanza kusogea katika hivyo. Kwa hiyo ugumu wa mechi hiyo pia unakuja pale ambapo sasa hivi kuna mwamko wa soka sana. Yaani ukiangalia kwa mwaka huu tu kuna mafanikio ambayo nafikiri kwa muda mrefu sana hajawahi kufanyika. Na uamko huu unaweza ukapelekea tukafanya vizuri zaidi, la ikichagizwa pia na wachezaji ambao tunao. Wachezaji ambao tunao sasa hivi at least Tanzania hawa vijana wamekuwa ni bora sana, na at least unaweza kuona wana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Kevin John, Alice Ngoda pamoja na wachezaji wengine Morris Abraham na vijana wengine ambao wako vizuri sana katika idara hiyo, lakini wana muunganiko pia wa kitimu. Yaani ukiwa na timu ambayo ina performance ama ina mchezaji ambaye anaweza akaperform individual na kukuletea kitu, yani unamzungumzia labda wachezaji kama kina Eden Hazard kwa upande wa Chelsea, wakina Lionel Messi ambaye timu imeshindwa, yeye sasa ana kitu gani cha kuweza kufanya? Alafu unakuja kuizungumzia timu ya muunganiko ndio Tanzania ambayo tunayo. Kwa hiyo unakuja kuangalia taswira ya mechi imebadilika. Ni mechi ngumu, ni mechi kati ya Tanzania na timu ambayo ina ugumu wa aina yake. Ni mechi ambayo hata squad yenyewe ziko tofauti. Kimoja ni talented based player. Yani Tanzania tuna vipaji sana, lakini hawa wenzetu ni physical, wana miili tofauti na sisi. Ina maana tutakuwa nacheza na soka la design tofauti kati yao na sisi. Kwa hiyo itakuwa ina ugumu wa aina yake, na hapo atakayeweza kuweka mbinu sahihi ndio atakayeweza kupata matokeo.
Bemelengo, maandalizi walio kabla ya kuja kwako Bemelengo, hebu tukaungane na Filipo Cyprian. Filipo, hebu tueleze huko Leja Plaza mambo yakoje ama nini kinaendelea muda huu?
Pressure ipo lakini ya wastani hapa katika ukumbi wa Leisure Plaza hapa Baria Beach, ambapo kuna timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 imeweka kambi hapa. Siku ya Jumapili itateremka katika uwanja wa Taifa kucheza na Nigeria. Lakini kuelekea katika draw hii wameamua kuendelea kuangalia nini ambacho kitatokea katika draw, na kama ambavyo shamra shamra zinavyoendelea hasa katika channel hii ya kingamuzi cha Azam kupitia channel ya ZBC ambayo sasa hivi inaendelea, ni kwamba bado tunasubiri kwa hamu nini ambacho kinaendelea. Lakini hapa pembeni yangu ninaye kocha wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Oscar Mirambo, ambaye naye anafuatilia hii draw pamoja na wachezaji nyuma yangu kama unaweza ukashuhudia wakiwa wanafuatilia hii draw. Oscar, wewe unaiangalia vipi draw hii na ungetamani iweje?
Kwanza ni wakati mzuri kwa maana ya process ya kuandaa mashindano, kwamba ni lazima hatua kama hizi zifike na watu wabaini kwamba wamepangwa na nani kutokea kwenye group stage, na unapofanya maandalizi maanake unakuwa unajua uko na opponent wa aina gani. Sasa draw ya leo of course kwetu sisi ni jambo kubwa na jambo la maana sana, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu wakati tunacheza AFCON kwa mara ya mwisho majority hatukuwepo, na kama tulikuwepo pengine hatukuwa na ufahamu wa kutambua kwamba timu ya taifa ilikuwa inafanya kitu gani.
Kuna story tunaweza tusizijadili. Story za mwisho mwisho zile.
Kwa hiyo kwanza ni matamanio ya kwetu kuona kwamba tunapata nafasi ya kucheza, lakini tucheze in a way kwamba tufee kwenye competition yenyewe.
Kuna story kuna uwezekano tusizijadili. Na huyu anaongea.
Sasa tunaweza kufea vipi? Maana yake inategemea na opponent ambao tutakuwa nao, kwa sababu timu 24 kwenye bara la Afrika ambalo lina mataifa mengi sana, ni lazima tujue kwamba tunakutana na timu zote ambazo ziko kwenye top, na kama tunataka kuandika historia mpya na kufanya mapinduzi ya mpira, ni wakati sahihi wa kuona kwamba tunaweza tukaweka statement tunapokutana na big boys ambao tayari wameshapiga hatua kwenye maendeleo ya mpira.
Bora tuwe na story si AFCON kidogo zimechunga.
Wakati huo ukiwa unasubiri subiri draw, nani Afrika Mashariki watakwenda kucheza wapi? Jumapili kuna kibarua kizito kocha.
Naam, ni kibarua kizito kama ambavyo unasema, lakini tuko excited kwa sababu ni muda ambao tumekuwa tunajiwinda nao kwa muda mrefu sana. Sasa kwenda kuanza kucheza mashindano ambayo tumekuwa tunajiandaa nayo kwa muda mrefu sana, ni kwanza ni jambo la faraja kwamba angalau sasa tutatua mzigo, lakini pia inatupa wakati wa kuona kama tumefanyaje kwenye maandalizi, kwa sababu matokeo ya hizi games yatadetermine kama tulikuwa tunafanya development ya hawa vijana kwenye right track au otherwise. Lakini tuseme tu kwamba sisi tuko very optimistic kwamba tunaenda kufanya vizuri kwenye tournament ambayo iko mbele yetu, kwa sababu tumeshafanya maandalizi ya kutosha na tunaamini kwamba tayari vijana wako na experience ya kutosha kucheza hizo international games.
Huyo basi alikuwa ni kocha Oscar. Nitarudi tena kwake kocha, lakini wakati ambapo draw inakaribia kuanza, ninaye mchambuzi wa masuala ya soka, si mwingine Ali Mayai. Ali, vipi za habari za wakati huu na kadri muda unavyozidi kwenda unaonaje hali ya hewa hasa kwa Tanzania ambayo ipo katika pot namba 4?
Tanzania tukijumlisha Watanzania wote kwa ujumla, wadau wa michezo na sio wadau wa michezo, wote wako akili zao ziko Egypt kuangalia kwanza ni nani tutapangiwa naye katika kundi. Wakati huo huo attention ikiwa sasa hivi huko, lakini pia iko attention kwa vijana Serengeti Boys ambao kama ametoka kuzungumza hapo na Mwalimu Oscar Mirambo kwamba tuna majukumu hayo ambayo Jumapili tutakuwa na mechi ya kwanza dhidi ya Nigeria, katika mechi ambayo Watanzania wengi attention iko huko. Kwa hiyo kwa sasa hivi attention iko Egypt kwa sababu kila mtu anatamani aangalie tumepangwa na nani, kwa sababu hata wale ambao huwa wanakwenda kwenye mechi kuziangalia huwa wakishajua kwamba katika kundi kuna timu hii na hii na hii, huwa ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinasaidia kuvutia na hata mtu kuweza kujipanga ni mechi ipi katika hatua ya makundi ambayo atakwenda.
Wanasema huu ni mwaka wa Tanzania. Simba imefanya vizuri, Serengeti Boys wamefanya vizuri, sasa hivi Taifa Stars nao draw tunaifuatilia moja kwa moja kutoka pale Misri.
Na ni kweli ni kiashiria kizuri, na mimi kabla hapa wakati mnakuja nyinyi nafikiri ulinikuta nilikuwa nafanya semina ya kwa vijana Serengeti Boys kwa ajili ya kuwa motivate na kuwaonesha uzito wa hatua ambayo tulionayo sasa hivi kwa majukumu walionayo kwa sisi kuandaa fainali za AFCON za Under 17, lakini pia wao nafasi walionayo ya kutengeneza historia kwamba history is always made by winners. Siku zote historia huwa inatengenezwa na washindi. Kwa hiyo wao wana nafasi ya kutengeneza historia kwa sababu katika mechi hizi tatu wakifanikiwa kushinda mechi mbili, nafasi ni kubwa ya kuweza kucheza katika fainali za World Cup ambazo zitafanyika kule Brazil. Wakati huo ni kwa Serengeti Boys, lakini pia hata kwa Simba ambao nao pia wanacheza kesho kule Kongo, nafasi wanayo kwa sababu mazingira ni 50 kwa 50. Inapokuwa mechi ya kwanza hakuna goli lilofungwa, maana yake ni kwamba hata mechi ya marejeano kwamba chochote kinaweza kutokea, hata kama bila kuzingatia kwamba wale TP Mazembe watakuwa wako kwao nyumbani. Lakini pia na hicho kingine ndicho ambacho tunakisubiria hapa kule Egypt, ambacho tunasubiri hayo makundi ili tuweze kujua kwamba tumepangwa na nani, lakini pia hata wadau wajue ambao wanatarajia kusafiri kwa ajili ya kwenda kwenye mechi za Misri.
Imekuwa kama vile pressure imekuja ghafla au ni miaka 40 kupita?
Ni kweli kwa sababu sometimes pia ile kiu huwa ikifika katika kiwango cha juu, kwa sababu hata wale ambao waliwahi kuonja ladha ya fainali za AFCON walio wengi ni 50 plus. Wale ambao walikuwa ni watu wazima wakati timu yetu inashiriki mwaka 80, tunazungumzia sasa hivi ni watu kama kina Leodegar Chilla Tenga ambao of course ni watu wazima. Kwa hiyo kwa vijana, hata mimi hapo of course nilikuwa bado bwana mdogo, kwa hiyo sikuwahi kuonja ladha ya kushiriki. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho kinaashiria namna ambavyo Watanzania wana mapenzi na mchezo wa mpira wa miguu, na pale ambapo huwa mafanikio yakipatikana, namna ambavyo huwa hamasa inaonekana. Sasa kitu ambacho tunataka kujifunza hapa ni kutengeneza mwendelezo, yani kuwa na mwendelezo, kwa sababu sasa hivi ladha tunaionja, tunaandaa fainali, Simba wanashiriki, tunasubiri kule Misri tuone, lakini sasa tunatakiwa kuwa na mwendelezo ili hii ladha tuliyoionja msimu huu iwe inaendelea kwa miaka hata 10, 15 ijayo.
Draw hii wakati inafanyika wakati huu imeshirikisha timu takriban 4 za Afrika Mashariki.
Za Afrika Mashariki.
Nini maana yake wewe unavyoiona AFCON ya mwaka huu?
AFCON ya mwaka huu ni kwamba nafasi pia ni pana, kwa sababu unapokuwa washiriki wengi Hata pia nafasi ya kufanikiwa pia inakuwa ni kubwa. Ilipokuwa zinashiriki timu 8, wameonyesha historia hapo, zilikuwa zinashiriki timu 8, kuna wakati timu 12, kuna wakati timu kafika 16. Sasa msimu huu ni mara ya kwanza timu 24. Sasa timu 24 maana yake ni kwamba kwanza ushindani unaongezeka. Mnapokuwa mnashiriki wengi, ushindani unaongezeka. Lakini pia possibility pia ya kuwa na surprise package pia ni kubwa, kwa sababu wako watu ambao tunaonekana ni wadogo. Sasa kama sisi Tanzania katika ile top namba, katika tumeweka namba 4. Unajua kwa zile stage walizopanga, kuna stage ya kwanza kutokana na ranking ya viwango, kuna stage ya pili, kuna stage ya tatu, kuna group namba 4. Sasa sisi tupo namba 4. Kwa hiyo kila timu kutakuwa na timu moja kutoka kundi la A, kuna namba 1, timu nyingine namba 2, timu nyingine namba 3, timu nyingine namba 4. Sasa upo uwezekano timu kutoka kundi namba 4 ambalo ndo sisi tupo akaweza kufanikiwa kufanya surprise. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba chochote kinaweza kutokea. Mnapokuwa wengi anything can happen, tofauti na mnapokuwa watu wachache.
Ahmed Ally, ni kutaarifu tu nyuma yangu unaweza ukashuhudia wachezaji wa timu ya Serengeti Boys wakiwa wanasubiri kwa hamu hii draw chini ya kocha wao Oscar Mirambo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi walivyo na bashasha kuweza kufahamu nini ambacho kitatokea katika draw hii, na mara baada ya kukamilika kwa draw kule Misri tutapata maoni, kwa sababu sasa hivi bado ile pressure iko kubwa. Tutapata maoni nini ambacho wanakifikiria sasa katika lile kundi la hasa hasa Tanzania. Pia ukiangalia katika kundi la Kenya, ukiangalia katika kundi la Uganda, ukiangalia na katika kundi la Burundi, kuweza kufahamu wenzetu hao hata majirani na sisi wenyewe tuko vipi katika draw hii ambayo muda mchache itaanza kupangwa. Kwako Ahmed Ally.
Asante, asante Filipo Cyprian, nimekupata vema kabisa kutoka Kunduchi hapo, na tunaendelea hapa studio na baadaye tarejea tena kwako pamoja na kurejea ZBC2 kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinaendelea pale Cairo nchini Misri. Bemelengo, maandalizi ambayo Serengeti Boys wameyafanya, yes, wamekwenda Rwanda, wamekwenda Uturuki.
Angola.
Kile ambacho wamekifanya kwenye maandalizi hayo kinatosha kwa Watanzania kuamini kwamba tuna watu wa kwenda kutuwakilisha kwenye AFCON Under 17?
Binafsi kwanza kama sehemu ya hawa Watanzania ambao wanahitaji kuamini na naamini na nasema kinatosha kwa sababu ukiangalia huko ambako vijana wamekwenda ni sehemu ambako wamekwenda kwa mafanikio. Kwa hiyo unatarajia kwamba hata hii sehemu nyingine ambao wanakwenda, kwa maana ya kwenye mashindano mengine, unatarajia kwamba watakwenda pia kwa mafanikio. Safari yao nafikiri ilianzia ilikuwa ni Burundi kwenye yale mashindano ya CECAFA, wakawa mabingwa, baadaye wakaja kwenye mashindano yale ya CECAFA ya kufuzu kutafuta mtu ambaye anakuja kwenye hii tournament ambaye alikuwa ni Uganda, alikuwa bingwa, wakawa washindi watatu, na ni mashindano ambayo unaweza ukasema labda pia uhitaji wa kile ambacho kinatafutwa ndio ulikwenda kwa hukumu, kwa sababu Uganda, Ethiopia na mataifa mengine walikuwa wanaweza kwa ajili ya kutafuta nafasi ya moja kwa moja, lakini hawa wanakwenda wakiwa wanajua kabisa na tunakwenda kucheza kwa ajili ya fitness.
Yep.
Siku zilizopita hivi karibuni Zidane, kocha wa Real Madrid, amekaririwa akisema kwamba kwake anapata wakati mgumu kuimotivate ama kuihamasisha timu ambayo anajua haiendi kushinda kitu chochote. Yaani wachezaji na yeye kocha anajua hawaendi kushinda kitu chochote. Kwa hiyo unaweza ukaona pia hata kwa Serengeti inawezekana kwenye ile tournament walikuwa wanacheza, lakini ni ngumu mwalimu Oscar Mirambo kuhamasisha wachezaji kuhamasika kwa sababu walikuwa wanajua hawaendi kushinda kitu chochote. Lakini baada ya hapo walikwenda kucheza mashindano ya COSAFA, waweza finali dhidi ya Angola na wakawa mabingwa pia, wakaondoka hapo wakaenda Uturuki, sehemu ambako unaweza kuona matokeo hayakuwa mazuri sana, lakini unaweza kuona namna ambavyo walikutana na timu za daraja tofauti na wakapata exposure ambayo ilikuwa na tofauti. Lakini baada ya hapo wamerejea, wamekwenda Rwanda, wamekuwa mabingwa. Na ukiacha wao kucheza hizi tournament na kuwa mabingwa, unajua kila kikosi ambacho mwalimu yote huwa anakuwa nacho, anakuwa na kikosi cha kwanza ambacho anakitumainia. Lakini kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa Serengeti Boys, hasa kwa namna ambavyo Oscar Mirambo amekuwa akicheza kwenye hizi tournament, amekuwa akibadilisha sana kikosi chake cha kwanza, na anabadilisha kikosi cha kwanza, lakini bado timu inakwenda kupata matokeo. Nikupe mfano wa mwisho tu, wakati ambapo wako Rwanda, Kelvin Pius John ambaye ndo kama talisman wa kikosi, mtu ambaye watu wanamtegemea kuwa anaongoza mashambulizi, alipata majeraha akaumia. Baada ya kuumia ikaja surprise package ya kijana John Edmund ambaye alikuja kuwa anafunga na akaisaidia timu kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwanza kila safari ambao walikuwa wanakwenda, yani kila tournament ambao wameshiriki na kutoa challenge, wameshiriki na kufanikiwa. Kwa hiyo ni sababu ambayo unatakiwa kusimama nayo na kuamini kwamba huku mbele pia wanakokwenda ni sehemu ambako walikuwa wana matarajio ya kufika. Kwa hiyo hata ule uhitaji wa kufanikiwa utakuwa ni mkubwa kuliko hata huko ambako walikuwa wanacheza na kufanikiwa wakiwa wanajua kabisa wako njiani. Lakini haya mabadiliko ya kikosi, kufanya rotation kwa mwalimu, yanakuaminisha kwamba hatuna kikosi kila ambacho ni kikosi cha watu 11. Tuna kikosi ambacho mwalimu ana machaguo mengi ya kuchagua na kwenda kuwa na watu ambao wanaweza wakafanya vizuri. Ukikumbuka wakati wa CECAFA kulikuwa na mabeki wawili wakati Amiri Njeru pamoja na Sam Lupepo, watu waliwakariri hao, lakini imekuja ya surprise ya Alru Tibinga pamoja na Arafat Swakali. Swakali ambaye alifunga goli la kusawazisha dhidi ya Cameroon ile mechi ya mwisho. Mabeki ambao wametengeneza pacha hawakuwepo tangu huko mwanzo ambako mwalimu alikuwa anatumia kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo kwa safari ambayo amekuwa nayo, aina ya kikosi ambacho hata walioko bench unaona kabisa wanaweza wakaingia kupambana kupata matokeo. Mimi kama Mtanzania mmoja kati ya hao ambao anatakiwa kuamini na labda kwenda uwanjani kwa wingi kwa support, naamini kabisa hiyo mechi dhidi ya Nigeria inaweza ikawa ngumu kwa sababu ya Nigeria wenyewe. Unajua namzungumzia Nigeria ambaye kwa under 17 ni bingwa mara nyingi kuliko taifa lolote, yani mara 5. Brazil anafuata akiwa ameshinda mara 3. Kwa hiyo unapomzungumzia Nigeria sio timu ya kawaida duniani, sio Afrika, duniani. Kwa hiyo unazungumza Afrika kwenye haya mashindano pia under 17 wameshinda mara 3 ubingwa, mara nyingi kuliko
Mara mbili.
Mara mbili. Mara mbili.
Mara mbili yeye pamoja na Ghana na Guinea wote mara mbili mbili.
mara mbili. Mara nyingi kuliko timu yoyote labda hizi ambazo pia wanalingana nazo
Faida aliyokuwa nao ni kwamba Ghana na Guinea hawapo kwenye michuano hii.
hawapo.
Kwa hiyo kama anatoa anakuwa ametoa mara tatu zaidi.
Kwa hiyo ukiangalia hapa Ahmed ni sio taifa la kubeza. Mkunda Basha amzungumzia Manu Garba, kocha wao, kocha ambaye alichukua kikosi 2013 akashinda ubingwa, akaenda pia kufanya vizuri kwenye mashindano ya kombe la dunia under 20 ambao walifanyika 2015. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye unamuona na uzoefu. Kwa hiyo dhidi ya Nigeria,
Na mimi hofu yangu ndio inaanzia hapo kwa Manu Garba, kocha wao yule.
kwa Nigeria.
Amekuwa ni tuseme ndo daktari wa vijana pale Nigeria, kwa sababu unapozungumzia mtu ana uwezo wa kutoa ubingwa wa vijana mwaka huu, mwaka unaofuata, sababu ana 17 ikishapita wale wameondoka wanakuja wengine. Kwa hiyo ametoa ubingwa na under 17 wakaondoka, wamekuja wengine na bado anatisha. Shida naiona hapa nikilinganisha ubora wa Manu Garba na ubora wa kocha Oscar Milambo, ndiko ambako mimi naanza kupata hofu hapo.
Unajua kikosi cha vijana cha Nigeria ukiachana na Manu Garba, bado ana sehemu nzuri ya benchi la ufundi. Unaweza ukaangalia. Sisi mwalimu wetu ni Emmanuel Amunike wa timu ya taifa, lakini kwa ukija ukilinki kwa upande wa Nigeria, wao ni mwalimu wa timu ya vijana. Yaani ni mwalimu tena ni msaidizi, aliyekuwa mwalimu msaidizi. Kwa hiyo nakuja kuangalia hapo Amunike labda na Oscar Milambo ni vitu viwili ambavyo unaweza kusema kidogo Amunike ana profile kubwa kuliko Oscar. Lakini amezungumza Ali pale kwamba siku zote mtu unaandika historia kwa kuwa wewe ni mshindi. Ina maana ni fursa kwa upande wake, kwa upande wa Oscar Milambo kuweza kujiandikia historia, kuweza labda kumpiku, kumfunga Manu Garba katika mechi hii ya kwanza ambayo Stars, I mean, Serengeti Boys wanaweza akacheza.
Ndio.
Kwa hiyo ukija ukimwangalia Manu profile yake, afu anajua kucheza na ile saikolojia ya watoto, sababu kutoka under 17 wale vijana akama nao kwenda under 20, akarudi under 17 akaselect vijana wengine ambao walikuwa wanacheza mule mule ndani ya Nigeria sehemu tofauti tofauti. Mwisho wa siku akaenda kuchukua tena ubingwa, na sasa hivi tunamzungumzia amekuja Tanzania, na kauli yake ambayo aliiacha kule Nigeria alisema kwamba anaenda Tanzania kwa mambo mawili. Jambo la kwanza nataka nilikamilishe, sio kuchukua ubingwa, ni sisi tuwe na nafasi ya kuweza kucheza World Cup kule Brazil, na ndio ambalo focus yao kubwa. Yaani nakwambia ubingwa wa AFCON tunaweza tukachukua, lakini focus yetu kubwa ni kushinda kwanza mechi mbili za mwanzo. Tukishamaliza main objective ndio tutaenda katika zile specific objectives nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo nakuja kumwangalia ni mwalimu wa daraja la juu sana. Kama Emmanuel Amunike pamoja na walimu wengine walikuwa ni assistants kwa upande wake, vipi kuhusu labda yeye kumfanyia comparison na Oscar? Lakini nafikiri ni fursa kwa Oscar kuweza kujichambua, kujielezea, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa walimu wa vijana wenye mafanikio. Ukija ukiangalia na watoto ama hawa vijana wa under 17 hawahitaji pressure sana ambayo labda unaweza ukawalimbikizia, kwa sababu ni sehemu ama ni umri wa ukuaji kutoka miaka 15 mpaka 19. Ni sehemu ambapo hata mzazi Wewe unaweza ukaja ukamwangalia mwanao kipindi kile ambapo anakuwa, kuna vitu fulani unakuwa unampunguzia, na hapo ni kucheza na saikolojia. Nafikiri kuna muda kikosi cha watu 11 chenye nguvu kinaweza kukizidi kikosi cha watu 11 chenye thamani. Unaweza ukaja ukaangalia jinsi Leicester City alivyofanya. Aliweza kuchukua ubingwa kuwa na kikosi cha watu 11 wenye nguvu na ari ya kupambana, lakini alikishinda kikosi cha United, kikosi cha Chelsea, kikosi cha Manchester City na vikosi vingine. Kwa hiyo nafikiri ni fursa kwa Oscar Milambo kujitathmini na kumuoneshea Manu kwamba mimi ni nani, japo mimi naweza nikamwita huyu ni mchawi katika timu za vijana. Huyu Manu Garba, ukizungumzia mchawi wa Nigeria.
Kuna notion ama kuna mawazo yamejengwa na yanapandikizwa kwa vijana wa Serengeti Boys kwamba tukishinda mechi mbili tu tunakwenda kwenye kombe la dunia. Najua kwa faida ya mtazamaji, AFCON hii ya under 17 kuna magrupu mawili, A na B. Kwa hiyo washindi wawili wa kila grupu, bwana wa kwanza na pili, wana qualify moja kwa moja kwenda kwenye kombe la dunia.
La dunia vijana.
Sasa hii inatengenezwa kwa Serengeti Boys, wanaambiwa ukishinda mechi mbili tayari umepata tiketi ya kwenda Brazil. Naona kama inawalemaza hivi. Nadhani lengo kuu liwe kutoa ubingwa. Hii kusema tukishinda mechi mbili tunakwenda Brazil kwenye kombe la dunia kama haiko sawa hivi.
Mimi nafikiri kwa vyote inaweza ikawa sawa na isiwe sawa, kwa sababu unajua ukifanikiwa kushinda mechi mbili maana yake ni kwamba moja kati ya njia ambazo zinapatikana ndani ya hiyo performance ni kwenda kwa michuano ya kombe la dunia, kwa sababu ya namna ambavyo mashindano yametengenezwa, kwamba ukifanikiwa kuwa kwenye hizo nafasi timu nne bora ambazo zinakwenda nusu finali ndio wanakwenda pia kwa mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba kama wachezaji wanaibeba hii hamasa ya kwenda World Cup, ya kwenda kombe la dunia, kama wanafanikiwa kweli kushinda mechi mbili unavyoizungumza Ahmed, kama inakuja kuwaathiri, maana yake wanakuja kuathirika kwenye mechi ya nusu finali. Kitu ambacho pia inawezekana ukaitumia hivyo ukahitaji kufika kwenye mechi ya nusu finali, kwa sababu mimi naamini sisi tukicheza nusu finali hatuna cha kupoteza, kwa sababu utakumbuka wakati Serengeti Boys ya mwaka 2017 ya kina Yohana Nkomola wanakwenda kwenye mashindano, kitu cha kwanza ambacho kwa tunakihitaji ni hii kufika nusu finali. Lakini baada ya wao kushindwa kufika nusu finali tukasema tunatakiwa kuridhika, kwa sababu hii ndio ilikuwa mara ya kwanza tunakwenda. Kwa hiyo hawa wanaokuja wanatakiwa kujua kwamba wao kushiriki tu haiwezi kuwapa thamani kubwa, kwa sababu kuna watu ambao Tumeshashiriki na wale walopita kwangu wanapata thamani zaidi kwa sababu walipambania ile nafasi.
Sababu tayari tumeshashiriki. Ndio.
Unajua hawa sasa hivi ni kwa sababu sisi ndio hosti wenyeji, kwa hiyo nafasi ni kama hawajaipambania.
Wenyeji,
Kwa hiyo ukiangalia, nafikiri ukitumia hiyo notion ya kwamba wakishinda mechi mbili na kwenda kwa dunia, kwangu inaweza ikawa na athari na isiwe na athari. Inakosa athari kwamba tunakuwa tumefanikiwa kuwa na lengo ambalo kwa wakati huu kwa mwaka wa pili wa kushiriki tunakuwa tunalihitaji, lakini nafikiri pia unaweza ukaligeuza. Johan Cruyff ambaye tunasema ni father of modern football, baba wa mpira wa kileo, amewahi kusema hakuna chenye hasara na hakina faida. Kwa hiyo kama unaitazama kwenye jicho la hasara, inawezekana tukafanikiwa kushinda mechi mbili tukaenda nusu finali, lakini mwalimu na watu wengine ambao wanahusika kwenye timu wakabadilisha mtazamo, wakabadilisha saikolojia za wachezaji kwa kuwahamasisha pia kama ambavyo wamehamasika kwenda kupambana pia katika mtazamo mwingine kwenye mechi ya nusu finali.
Naam, kwa sasa hebu tukamsikilize katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao sasa yatuambie maandalizi mazima ya michuano hii mpaka muda huu yamefikia wapi. Kumbuka zimebaki siku moja ama mbili ama masaa, kwa sababu mechi ya kwanza ni Jumapili ya tarehe 14. Kwa hiyo hebu tukamsikilize Kidao anasemaje kuhusiana na maandalizi ya michuano hiyo.
Ya, kwanza nashukuru Mungu kwamba hadi sasa hivi timu zote ambazo zinashiriki mashindano haya zimeshafika, kwa maana ya sasa mashindano yapo tayari kuanza. Na maandalizi mengine kama unavyoona hapa, timu zinaendelea na mazoezi, viwanja vya mazoezi vipo ambavyo vinakidhi, lakini kwa maana viwanja vitavyotumika kwa ajili ya mashindano, kwa maana ya kiwanja kikuu cha taifa na uwanja wa Chamazi, na vyenyewe viko tayari kwa ajili ya mashindano. Kwa hilo ni jambo kubwa, kwa sababu mashindano lazima patikane pa kuchezea, na pa kuchezea papo na pako kwenye hali nzuri. Kwa ni jambo kubwa. Kama unavyojua ni viwanja ambavyo tayari vilishapasishwa na CAF na FIFA kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, kwa hiyo vinakidhi mashindano haya. Lakini kingine ni mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mashindano hayo, kwa maana ya waamuzi Tayari wameshafika na maofisa kutoka CAF tayari wapo jijini Dar es Salaam, na tumekuwa tuna vikao vya mara kwa mara vya kuhakikisha kwamba zile changamoto ndogo ndogo ambazo bado zipo basi zinatatuliwa. Kwa hiyo hadi kufikia siku ya leo kwa kweli mambo mengi yako mazuri, kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo zinafanyiwa kazi. Kwa naamini kwamba hadi kufikia siku ya Jumapili kila kitu kitakuwa kipo kwenye kiwango kizuri, kama si 100% basi angalau tutakuwa tumefikia kwenye ufanisi mkubwa. Hayo ni mambo makubwa ambayo yapo tayari kwa ajili ya mashindano. Lakini niseme tu kikubwa ni kwa sisi wa Tanzania kwa pamoja kwamba mashindano yanachezewa nyumbani na ni mashindano haya ni ya Watanzania wote. Lolote linalofanyika kwenye mashindano haya ni muhimu kwamba ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo kwa umoja wetu tuhakikishe kwamba ni wakati wa kuiongelea vizuri nchi yetu, ni jambo kubwa kuliko yote, kwa sababu ndo inaakisi nchi na ina impact kwa maana ya masuala ya utalii na mambo mengineyo. Kwa hiyo naamini wageni popote watapokuwepo ni vizuri kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Kwa kila mmoja hawe ni sehemu ya mashindano haya, lakini kikubwa Watanzania tujitokeze kwa wingi uwanjani kwenye mechi zote za mashindano hayo, na hasa kuwasapoti vijana wetu wa Serengeti Boys. Ni nafasi ya kipekee kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu timu yetu ya nchi inafuzu kwa ajili ya fainali za kombe la dunia. Ninaamini jambo hili linawezekana. Sisi TFF kwa kushirikiana na serikali tumekuwa tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashindano mazuri, lakini vile vile tumeiandaa timu vizuri kwa ajili ya mashindano haya. Hili ni jambo kubwa sana sisi kama nchi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri kwenye timu yetu na vijana wanaweza kufuzu. Hilo ndio jambo kubwa kuliko yote. Naamini kwa umoja wetu kama Watanzania kwamba kwa pamoja Mungu atatusaidia, tutaweza kufanikiwa kwa na mashindano mazuri, lakini vile vile na timu yetu itaweza kufuzu kwa ajili ya fainali za kombe la dunia chini ya miaka 17.
Tunaamini hivyo hivyo kwamba tunaweza kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Huyo ni Wilfred Kidao, katibu mkuu wa TFF. Tukihama hapo kwenye AFCON, ama nikwambie tu kwamba kama utakosa fursa ya kwenda uwanjani kwa maana ya Taifa ama Chamazi, basi ZBC2 itakuletea burudani hii hapo hiyo kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, kuanzia shamra shamra za ufunguzi mpaka shamra shamra za ufungaji wa matukio ya michuano hii. Hapo ni kupitia ZBC2 ambayo ipo ndani ya kingamuzi cha Azam TV. Tukihama kwenye AFCON na sasa hebu tugeukie ligi ya mabingwa barani Afrika, na kesho Jumamosi ni TP Englebert Mazembe dhidi ya Simba. Simba ameondoka leo Dar es Salaam kuelekea Kongo kwa ndege binafsi ya kukodi na amewasili salama Kongo Lubumbashi, na kesho yuko fiti kabisa kwa ajili ya kumvaa TP Mazembe. Bemelengo, Simba wameondoka leo, mechi kesho. Ni sahihi kiasi gani? Tumezoea siku mbili kabla, siku tatu kabla. Mnyama anaondoka leo, mechi kesho.
Kwangu nafikiri kama wangepata muda zaidi, yani wangeondoka hata jana au siku moja kabla ya jana, kwangu ingekuwa na maana kubwa sana, kwa sababu unakuwa unampa mchezaji wakati wa kuwa sawa kisaikolojia zaidi. Sina maana kwamba hawako sawa, lakini unampa wakati wa kuyazoea mazingira, na unajua kupata ile psychological intelligence inashabihiana pia na namna ambavyo unaweza umeyazoea mazingira. Kwa hiyo nafikiri kwangu kama wangepata muda ambao ni zaidi ya hii siku moja ambao amekwenda kwa nayo, ingekuwa na maana zaidi, kwa sababu wachezaji wangeweza kuwa familia na mazingira, kuwa familia na hali ya hewa pia, ambayo naamini kwamba kutakuwa na utofauti. Yani hali ya hewa ambayo ipo Dar es Salaam haiwezi kuwa sawa na ile ambayo iko Lubumbashi. Kwa hiyo ingekuwa ni sehemu ya kuwatengenezea wachezaji advantage kwa namna ambavyo wanakwenda kuperform na kufanya vizuri uwanjani. Lakini pia unajua mpira wa Afrika, Ahmed, umekuwa ukitawaliwa sana mambo mengi sana nje ya uwanja. Na utakumbuka kabla ya hii mechi kwenda kuchezeka kumekuwa na taarifa za kubadilishwa kwa waamuzi, kitu ambacho Simba waliandika barua ya kuelekea kupitia TFF kuelekea CAF ya kuhoji kwa nini imekuwa ghafla hivyo. Lakini pia utakumbuka ujio wa wenyewe TP Mazembe, walitua Mbeya, kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza mazingira na mitazamo ambayo mtu anaweza akafikiri ni kila timu kwa namna ambavyo inapambana kuishi nje ya hizi figisu ambazo labda zinaweza zikawepo kwenye soka la Afrika. Na mara kadhaa tumekuwa tukisikia mambo yanatokea. Mechi ya AS Vita dhidi ya Al Ahly kule Misri, kuna watu walipoteza mizigo yao airport, viatu vikapotea. Kwa hiyo inawezekana Simba nao, kwa sababu ni mechi ya mwisho, mechi ambayo ina maana kubwa sana kwa upande wao, kwa sababu Simba amekwenda robo finali, ni rekodi wameandika baada ya miaka mingi. Kwa hiyo inawezekana pia wao wako very determined kwenda kutafuta kufanikiwa kwenda nusu finali. Kwa hiyo moja kati ya mafanikio ambayo wanaona inaweza Ikawa ni njia ya kwenda kuyafikia ni kuhakikisha kwamba wanaepuka mambo ambayo yanaweza yakatokea nje ya uwanja.
Mechi ya kesho anakosekana Pascal Sege Wawa ambaye ni majeruhi.
Ni pengo kwa sababu Serge Pascal Wawa alicheza baadhi ya michezo na hasa ukiangalia katika michezo ya makundi, hii michezo misita ambayo alikuwepo, alikuwa ni miongoni mwa mabeki ambao si beki tu kama beki, ni kiongozi. Ina maana kumkosa yeye Serge Pascal Wawa, unaweza ukasema ni sehemu ambayo Simba kuna kitu kitapungua katika idara ya ulinzi. Hasa kitu cha umuhimu sana hasa katika michezo ya away ni concentration, yani kuwa na utulivu, kuwa na umakini na kuwaza kitu gani ambacho tunaweza kukifanya katika muda gani. Timing yake ilionekana kuwa bora, lakini kutokuwa na umuhimu katika mechi hii ni pale ambapo approach ya mwalimu inaweza ikaja ikamuathiri ama ikaathiri uwepo wa Serge Pascal Wawa. Lakini ukija ukiangalia na mchezaji gani ambaye anaweza kumreplace, Simba imesafiri na mabeki watano, mabeki wa katikati watatu. Ina maana mchezaji pekee ambaye anaweza akaingia moja kwa moja ni Juuko Murshidi ama Paul Bukaba Bundala, na Erasto Nyoni obvious kwenye kikosi lazima ataanza, na kutokana na kwamba yeye ni miongoni mwa viongozi katika eneo hilo. Yaani mara chache sana tumuone labda mwalimu amwanzishe Bukaba pamoja na Juuko, itakuwa ni vitu tofauti ambavyo hata mashabiki hawajaweza kuexpect. Lakini kukosekana kwake katika idara pia ya uanzishaji mashambulizi, kwa sababu akicheza Juuko akicheza na Wawa ni vitu viwili tofauti. Kwamba Wawa atakuwa ni mchezaji wa kwanza kuweza kuanzisha mashambulizi, lakini Juuko atakuwa ni mchezaji ambaye wa kwanza kuweza kumbana mchezaji wa timu pinzani asicheze, sababu yeye ana trait ya kuwa bora zaidi katika ile one marking, one man to man, kwamba uje umkaba mchezaji mmoja kuliko labda kuanzisha ile building ya mashambulizi kuanzia eneo la ulinzi, na Simba imeonekana kuwa bora.
Man to man
Lakini kwa approach hii nafikiri kwa masomo ya mechi tatu za mwisho zilizopita, ama mechi nne za away zote Simba amecheza amepoteza. Imekuwa ni michezo migumu sana na haihitaji tena mchezaji ambaye anaweza akawa hana utulivu wa kutosha katika idara ya ulinzi. At least katika mchezo ambao walicheza kule Bishar, walicheza na JS Saoura, uliona umuhimu wa Bundala, at least alikuwa anaweza kuhamisha mipira kutokana na ubora wake.
dhidi ya Saoura.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni pengo, lakini kuna mchezaji ambaye anaweza akaja kumreplace.
TP Mazembe ni watu hatari wakiwa nyumbani kwao pale Mazembe Stadium, na Simba hawafanyi vizuri ama hawajafanya vizuri wanapokuwa ugenini. Wamefungwa 5 na Al Ahly, 5 na AS Vita, 2 na JS Saoura. Si tu wameshindwa kupata matokeo ugenini, lakini kufunga hata goli moja. Na Mazembe kwenye hatua makundi hakupoteza hata mechi moja pale Lubumbashi. Tunakwenda kuona mechi aina gani? Mtu mmoja mbovu ugenini, mwingine yuko smart nyumbani.
Ni mechi ambayo mimi nategemea kuona na mabadiliko makubwa sana kama Simba kweli wanamaanisha wanataka kufanya kitu ambacho watu wengi wanataraji kuona wanakifanya. Inawezekana wana rekodi mbovu wanapokwenda away, Mazembe ana rekodi bora ambayo amekuwa nayo katika uwanja wa nyumbani. Mtu pekee ambaye anaweza kwenda kubadili huu mchezo ni Simba mwenyewe. Hii notion na perception ambazo zipo kwamba hafanyi vizuri katika mechi ambazo anakwenda away, anaweza akaenda kuibadilisha mwenyewe. Kitu ambacho Simba anatakiwa kujua ni kwamba kwa namna yote ile, kwa namna ambavyo itakuwa, TP Mazembe atakwenda kuwa bora kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kama ambavyo Mazembe walivyokuja, walijua kabisa kwa rekodi ambayo Simba wako nayo wamekuwa bora katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo hata ukiangalia Mazembe kwa namna ambavyo alikuwa anacheza, ilikuwa ni timu ambayo haionekani kutengeneza nafasi zaidi. Hata mchezaji wao ambaye ni hatari Trezor Mputu walimuondoa baadaye na wakaingia watu ambao akina Nathan Sinkala sio wazuri sana kwenye kupush, akatoka Renford Galaba. Kwa hiyo TP Mazembe walijua wakicheza katika mpira ambao utakuwa ni wa wazi zaidi, inawezekana Simba wakawaadhibu kwa sababu ya historia ambayo wako nayo. Kwa hiyo na Simba nafikiri wanatakiwa kwenda kucheza hivyo wakijua kwamba Mazembe ni hatari. Kwa hiyo jambo la kwanza linaanzia kwa mwalimu kwenda kubadili approach ambayo alikuwa nayo, kwa sababu akiassess approach yake ambayo alikuwa nayo kwenye mechi nyingine zote zilizopita, unaona kabisa haikuwa bora na kuweza kufanya Badui anakuwa bora na kuwafunga hayo magoli mengi ambayo walifunga. Kwa hiyo lazima aende kucheza mechi ambayo itakuwa very compact, anajilinda. Lakini pia katika kitu kingine ni kwa namna ambavyo anakwenda kuwajenga wachezaji wake, kuwa na concentration ya hali ya juu katika dakika zote 90 za mchezo, kwa sababu unapotegemea mwenzako anatafuta matokeo, ukifanya makosa likely kwa wachezaji wa karibu ya TP Mazembe wanaweza kuyatumia na kuadhibu.
Naam, moja kwa moja sasa turejee tena Cairo kwa ajili ya kushuhudia upangwaji wa makundi. Tayari Mipango ama poti zile zimeshaanza kuwekwa. Sasa twende tukaangalie huku tukiendelea kupiga ndogo ndogo hapa studio, tuone nani atakaa wapi. Yes, hao ni baadhi ya maofisa wa CAF wakitayari poti ziko nne pale, na sina shaka ni mmoja kati ya watu ambao wanakwenda kuokota vile vitufe. Na hapo utakwenda sasa kuona nani yupo kundi gani. Bila shaka Tanzania yupo kwenye poti ya mwisho kabisa huku ambapo pot 4, zile timu ambazo hazina viwango bora sana vya mpira.
Pot 4.
Teams, we are here.
Alhaji Diouf.
To thank the CAF members,
Mchezaji wa zamani wa Liverpool na
Blackburn Rovers
President Ahmed Ahmad, all the guests here.
Senegal pia, Blackburn Rovers, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana historia nzuri sana katika ile kombe la AFCON, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao kama tuna kumbukumbu nzuri, Senegal ya Mamadou Niang tunapigwa goli 4-0 na Taifa Stars, alikuwa ni miongoni mwa
And I wish to know if the opening is so pleasant, how will the final be? How will the end of this be? I think it will be very beautiful.
kina Popa Diop,
wachezaji na Popa Diop alikuwa ni miongoni mwa wachezaji
Thank you very much. We've given everyone the possibility,
Khalidou Fadiga.
walikuwa wako bora sana katika idara hiyo, na unamwona hapo anahusika katika draw.
and the African Cup is going to be the best, and the best team that wins.
Na katika wachezaji sita ambao walionekana kutajwa, Alhaji Diouf pamoja na Emmanuel Amunike, kuna uwezekano mkubwa wakawa ni sehemu
Ndio.
The players were just coming out of a full season, and this is going to be the fruit of hard work.
ya draw katika wale watu sita ambao wamepewa heshima kubwa sana, pamoja na kocha wa Misri ambaye alichukua mara tatu mfululizo ya Hussein Shahat ama Hassan Shahat ambaye anaonekana kuwa na ubora sana.
Thank you very much, and I
Babu yule.
Babu
Mtu hatari yule.
add you, bad boy,
sana, alikuwa anatetemeka na nywele zake nyeupe.
I look more like a Haji, a real Haji, than a bad boy.
Mambo yamenoga kule Cairo. Tutakuwa tukikuletea na kurudi kwenye mjadala, lakini kwa sasa ndo ule muda wenyewe hasa ndo unakwenda kutokea.
Have another legend on the stage. He holds a record with the national selection with 184 matches. Four times winner of the AFCON in 1998, 2006, 2008, and 2010.
Poti ziko hapo,
Two-time winner of the CAF African Player of the Year in 2006 and 2010, played for Ismaili, Anderlecht in Belgium, Al Ahly SC, and Zamalek SC. The former captain of the Egyptian national team, Mr. Ahmed Hassan.
watu wazito wameitwa kwenye shughuli. Ahmed Hassan zama zake ilikuwa hatari.
Yes, Ahmed, you're still fit.
Ndio hizo anataja hapo 2006, 2008 na 2010. Na ndio mwaka ambao Misri walikuwa katika ubora kabla ya kuingia katika machafuko ya kisiasa na kutoka kidogo katika masuala ya
Yep.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
kimpira. Naona pale yupo na anapewa heshima yake.
Tamam? الحمد لله كله تمام.
Pia alikuwa ni miongoni mwa captain wa Zamalek ambaye walikuwa katika ubora pia katika upande wa Champions League
Everything is okay? Great.
Kuna kitu tunapaswa
wa shirikisho.
Which advice would you give to the teams who have never won the AFCON before?
kujifunza wa Tanzania. Namuona Ahmed Hassan anavaa hicho kidude hapo. Ahmed Hassan English yake ndio hivyo hivyo, kwa
How do you win it? طبعا في
Anaongea Kiarabu.
hiyo anavaa kile kwa ajili ya translation.
Of course, at the beginning, I would like to seize the chance before answering the question of my friend, and I would like to welcome all the people here and the dear guests of Egypt, the land of peace and security.
Sasa isijekuwa bongo hapa mtu ameshindwa kuelewa English basi tukaanza zengwe, oh sio ya nini shule. Hii ni lugha unajua, ikikushinda imekushinda. Yaani kama ambavyo wewe Kudabashi hujui Kizalamu ni sawa tu na mtu asipojua
I would like to say that the collaboration in front of me and on
Na Ahmed,
Kiingereza.
the top of this support is His Excellency the President.
lugha unaambiwa ni lugha moja ambayo wewe hauhitaji kujifunza kwa maana ya kwenda shule.
I see this to be a very strong
Yeah.
Lugha ambayo ni lugha mama tunasema, yani lugha ambayo wewe ulizaliwa ukakutana nayo.
competition and much better than 2006. As for the question that he asked me, what is the advice that I would give to all the national teams to be able to win, for especially those who didn't win?
Aidha iwe ni lugha kwa Tanzania mara nyingi ni lugha za makabila, yani kabila lako unakuwa unakuta wanazungumza unaibuka na hiyo, ama kama ulikulia kwenye maeneo ambayo kinazungumzwa zaidi Kiswahili unakuwa unaibuka na hiyo.
I tell them, don't do anything. We want to take the competition for ourselves.
Kwa hiyo kwa mazingira ambayo tuko nayo ni mara chache sana unaweza ukaibuka wewe Ahmed ukaibuka unazungumza Kiingereza kwamba umezaliwa hapa sasa Manzese, ninyi mtaani mnazungumza Kiingereza, nyumbani mnazungumza Kiingereza.
We want to take the cup for ourselves. But I would like to say, I'm wishing the best of luck for all the teams. They have to fight, exert effort.
Kwa hiyo hizi lugha nyingine ili uweze kuwa mtaalam na kujua kwa kiasi cha kwenda kuzungumza kwenye hafla kubwa kama ile, lazima uende shule.
Like the teams who could win, they have to fight till the last moment. And hopefully they will be able to win, and it will be an honest competition.
Shule na namna ambavyo aidha uende kusoma lugha moja kwa moja ama uende kusoma elimu ya kawaida ambayo kwa msingi wake ndio
I would like to welcome all the guests. Welcome to your second home, Egypt.
Ahmed, we have three big legends here, Mustafa Haji, Al Haji Diouf, and Ahmed Hassan.
ambayo itakuwa inatumiwa. Kwa hiyo uende kujifunza hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja nafikiri ni kitu ambacho wanatakiwa kukichukulia cha kawaida kwa sababu hajapata muda wa kujifunza na ndio maana hajui.
Now, the gentleman who's going to come, he's as tall as I am.
Haya, yuko Ahmed Hassan kutoka Misri, Alhaji Diouf kutoka Senegal pamoja na Mustafa Haji Morocco hiyo.
He has, yes, a very gentle walk.
Morocco.
Sometimes you think he's just walking on the pitch, but then
Bado mmoja kwa ajili ya
Ya ile eneo la poti nyingine.
he explodes. He has 101 games for Les Elephants, scored 19 goals with La Côte d'Ivoire, winner of the AFCON in 2015, best African player in
poti nyingine.
Yaya Toure.
2011, 2012, 2013, and 2014, played for Barcelona, Manchester City, and AS Monaco. Ladies and gentlemen, please welcome the former captain of the Elephants, La Côte d'Ivoire, Mr. Yaya Touré.
Yaya Toure naye ni mmoja kati ya magwiji ambao wanakwenda kuchezesha draw hii. Ndo ile alikuwa anasema Ali Mayai pale, historia inaandikwa na washindi.
Yes, he walks
Na washindi na
Ukiwa tu mtu bwegebwege hivi kupata fursa kama ile ni
majestically like he's on the pitch.
يسير.
ngumu.
Unajua lile ni zoezi ambalo ili uweze, ni zoezi la heshima kubwa, unajua kwamba tunakwenda kwenye mashindano na ili tuende kwenye mashindano kuna hatua ambayo unatakiwa kuipitia kwamba kila mtu ajue anakwenda kupangwa na nani. Kwa hiyo ili kuipa heshima tukio lenyewe, na kwa sababu ni tukio la kimpira, anatakiwa kutokea watu ambao ni magwiji kwenye mpira wenyewe.
80 ambapo tulishiriki AFCON kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Tanzania ilikuwa kundi A na timu ya Nigeria, Egypt, Ivory Coast pamoja na sisi wenyewe Tanzania, ambapo mechi ya kwanza tukafungwa na Egypt goli 2-1, lakini mechi ya pili tukatoka sare na Ivory Coast ya goli 1-1, na mechi ya mwisho tukafungwa tena, na huo ndo ukawa mwisho wa Tanzania kwenye michuano hii ya AFCON, na tukamaliza mashindano tukiwa na alama 1. Miaka 39 imepita, tumerejea tena AFCON, safari hii tukiwa na Algeria, tukiwa na Kenya. Tuna pointi ngapi tunaweza tukazipata kwenye AFCON hii? Mwaka 80 tumeondoka na pointi 1.
Naweza nikasema tuna uhakika pointi 3 kama tukiwa serious na
Tatu kwenye mechi 9, kwenye mechi tatu, kwenye mechi tatu.
Yani tunavyoanza, sababu si tunaanza mechi ya kwanza, huwezi kujua.
Siseme hivyo kuna bashi. Nitakutoa huko.
Yaani nasema naweza tukaanza kwa sababu tunacheza na Kenya ambayo tutacheza na Kenya ambayo timu tuko katika ukanda mmoja. Mnajua ukiishia hii geographical proximity ni kitu ambacho hakiwezi kuwatofautisha nyinyi ubora wenu sana sisi na Kenya. Lakini Bemelengo amezungumza vizuri sana, amezungumzia kuhusu maandalizi kwa ajili ya kwenda kutafuta pointi 3 kwa timu kama Senegal. Ukiassess Senegal, timu nzima hawachezi ndani, hawachezi ligi ya ndani. Kuanzia beki namba 2 mpaka kiungo namba 11. Unaona kabisa ni timu ambayo inajitahidi ama unaweza ukasema inafanya kitu katika sehemu ambapo wana ubora. Na tumekutana na timu ama tumekutana na timu ambazo zinakuwa favored pia na sera zao za uchezaji. Senegal wana ruhusa ya kuweza kuwasajili ama kuwa na wachezaji ambao wameshacheza katika timu tofauti. Kalidou Koulibaly ni mchezaji wa Senegal lakini kashacheza timu ya taifa ya Ufaransa ya vijana. Kwa hiyo nakuja kuangalia ameshakuwa katika makuzi mazuri. Lakini ukimwangalia Sheikh Koyate ni miongoni mwa wachezaji ambao yuko Senegal, lakini ubora mkubwa kutoka katika akademi ambayo yuko nayo. Ismaila Sarr tunamzungumzia kijana ambaye alikuwa analazimishwa achukue uraia wa Ufaransa na sasa hivi yuko katika ligi ya Ufaransa. Kwa hiyo nakuja kuangalia kwa Senegali tu ni mtihani ambao tunahitaji kuja kupambana nao. Kwa Algeria nagusia pale pale ambapo Bemelengo amegusia, wana reform timu yao sasa hivi kwa sababu kwa masuala ya kisiasa ndo at least yameweka nyuma, lakini bado ubora wao kuwa na mchezaji kama Faouzi Ghoulam ambaye yuko Napoli na jana alikuwa bench, kuwa na mchezaji kama Nabil Bentaleb ambaye anafanya vizuri, kuwa na mchezaji kama Islam Slimani ambaye alionekana kuja kufanya vizuri na Leicester City, kuwa na kina Riyad Mahrez ambaye hapati nafasi katika klabu ya Manchester City, lakini exposure yake na kutosha Ahmed kumjua ni mchezaji wa aina gani, kuwa na mchezaji ambaye unaweza ukaja ukawaangalia kikosi kizima ama muunganiko mzima wa kikosi chao kimeonekana kuwa bora. Malengo ya Tanzania na Kenya ni tofauti na malengo ya Uganda, I mean, ya Senegal na Algeria.
Ya Senegal na Algeria. Yeah.
Hizi timu zinataka zifanye vizuri at least waweze katika kufika katika hatua ya fainali zaidi kutokana na maandalizi yao. Na kufika fainali ni jambo gani? Ni kuweza kujiandaa, kuwa na mikakati na maandalizi ya mapema, kuwa sembo kama alivyozungumza Bemelengo mapema, kuweza kuwa na kuna mifumo fulani ambayo mnakuwa mnacheza katika timu ya taifa. Yani mnajifunza jinsi gani tutacheza tutakapokuwa na mpira, tunajifunza jinsi gani tutakapocheza tukawa hatuna mpira. Na wanaita periodical tactics. Mnakuwa mna tactics kutokana na mechi husika. Yani tutacheza na Sadio Mane, tutajifunza jinsi gani ya kumdhibiti. Kama mabeki wa Manchester United wameweza kusumbuliwa na Chelsea, sisi tutamdhibiti vipi? Na alikuwa amezungukwa labda na wachezaji wengi wazuri, lakini Riyad Mahrez ambaye
Lakini Kulabash, hawa wachezaji wakubwa wakija kwenye AFCON hawatishi vile kama ambavyo wanatisha wakiwa kwenye vilabu vyao. Tuna haja ya kuanza kumhofia Sadio wakati hana alichoprove akiwa na Senegal.
Haja ipo kwa sababu ukishasikia mchezaji mkubwa anajitofautisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo kuna muda unaweza tukachukua reference ya World Cup.
Senegal ilikuwa ni timu ya mwisho kabisa kutoka. Yani ilitoka ya mwisho kwa Afrika. Sababu ilianza Morocco, kaenda Misri, Misri ndio mpaka alifungwa na Saudi Arabia mabao mawili. Kwa hiyo kuja kuwa na aina ya wachezaji hawa ambao mimi naweza nikasema ndo talisman katika timu zao, wanaweza wakaamua, ukiachana kwamba ubora ambao walikuwa nao katika vilabu vyao, lakini ukijumuisha timu nzima, yani Senegal yote ukimtoa tu labda Sadio Mane, asicheze Sadio Mane, bado kutakuwa na wachezaji ambao wanamreplace. Mame Biram Diouf ni miongoni mwa wachezaji ambaye kapita katika academy ya Manchester United na ana ubora mkubwa. Kwa hiyo nakuja kuangalia grade yao kidogo na sisi naweza kusema iko tofauti, lakini tunatakiwa kujiandaa kupambana na yoyote ambaye tutakayekutana naye, kwa sababu huwezi kujua labda kadari ya Mungu siku kipindi hicho labda Sadio Mane amepata injury, kwa sababu ni mwanadamu pia. Kwa hiyo lazima tutafanya maandalizi.
Watu wa Liverpool
Na Ahmed nilitaka niongeze kitu kwenye namna ambavyo wachezaji wa Afrika ambao wanacheza kwenye timu kubwa barani Ulaya wamekuwa labda wakiwa na performance ambayo imekuwa sio ya kuridhisha. Kwangu nafikiri hatutakiwi sana kutegemea hilo kwa sababu kuna mabadiliko pia. Unajua wakati mara nyingi ambapo haya mashindano yalikuwa yanafanyika, yalikuwa yanafanyika mwezi wa
Mwezi wa kwanza.
Wa kwanza wakacheza na pressure sana.
kwanza, mwezi ambao unaweza kuona kwamba ni wakati ambao timu nyingi barani Ulaya zilikuwa zinawahitaji hao wachezaji. Kwa hiyo mchezaji anakuja anacheza kwa kutegeshea asipate majeraha, majeraha ambayo kama anaweza akaumia, ina maana yake timu yake inakwenda kupoteza mtu ambaye anamtegemea. Wakati ambao unaweza kuona mpaka kocha Man United kipindi hiko Sir Alex Ferguson aliwahi kusema kwamba hapendi kusajili wachezaji kutoka Afrika kwa sababu anamuingiza kwenye timu yake, anakuwa tegemeo kwenye kikosi cha kwanza, akifika Januari anaondoka.
Sir Alex Ferguson.
Lakini unazungumza katika wakati mwingine unazungumza katika, ndio nakwambia Ahmed, katika swala wao kuperform, unazungumza katika wakati mwingine wa mashindano, ni wakati ambao mashindano yanakuja kufanyika, ligi zimekwisha barani Ulaya.
Ila Ferguson alikuwa ana sababu zake nyingine, kwa sababu haikuwa kila Januari.
Kwa hiyo anakuja kama sehemu yake ya kupumzika na wakati ambapo hahofi majeraha. Kwa hiyo hata kama anaweza akaumia wakati msimu unakwenda kuanza, anaweza sigharimu timu kwa kiasi kikubwa namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa kutegemea kwamba je, swala la wao kutokuperform litaendelea, na kama likiendelea ina maana sababu ya Januari inaweza ikaondoka, lakini inawezekana pia ukaja kuonekana utofauti kwamba atakuja kujitoa kwa sababu hakuna sababu ya mwanzo ambayo ilikuwepo. Kwa moja moja nafikiri unatakiwa kuliangalia hili pia kwa namna moja ama nyingine kwamba tusitegemee Sadio Mane hata perform kwa sababu ya vitu kama hivyo, na inawezekana ameona hata mtu kama Yaya Toure namna ambavyo amekuwa treated pale kwa namna ambavyo alishinda ubingwa. Unajua kuna kitu ambacho kinatofautisha Yaya Toure na Drogba. Drogba kwa Ivory Coast unaweza kusema alikuwa mchezaji kwa ujumla ni duniani, namna ambavyo namzungumza Drogba alikuwa labda hatari kuliko Yaya Toure, lakini unapokuja kwamba ana taji ya Toure la kushinda ubingwa wa AFCON na alishinda wakati ambapo Drogba alimwachia kitambaa cha unahodha. Mara mwisho Drogba kucheza ilikuwa 2013, sio? Anaondoka Yaya Toure anakuja kuwa nahodha 2015 na akashinda ubingwa. Unakuja kuona heshima ambayo anapewa. El Hadji Diouf pia kwa sababu ni bingwa anapewa heshima. Hossam Hassan pia kwa sababu ya ubingwa tena back to back mara tatu anakuja kupewa hiyo heshima.
Hassan Ahmed.
Kwa hiyo inawezekana kwa watu kama Sadio Mane nao wakaja kuhitaji kucheza kwa juhudi na kwa bidii kwa ajili ya kushinda ili hatimaye waje kupata hiyo heshima. Kwa hiyo ukiangalia, mimi nafikiri hili jambo pia katika mtazamo wa tofauti, kwa inawezekana wakaja kujituma kwa sababu watakuwa wamemaliza msimu kwenye klabu ambazo wanazitumikia.
Haya bwana, hiyo ndiyo draw ya AFCON ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu na hatimaye rasmi imefahamika Tanzania anakwenda kukutana na nani. Tuingiaje kwenye AFCON? Tuingie na perception kwamba tayari ilikuwa ni kufuzu, tumeshafuzu. Chochote ambacho tutavuna kwenye michuano hiyo ni haki yetu, ama twende tukapambane.
Kwanza tuingie na perception kwamba yalopita yamepita, kwamba tushafuzu, hizi plans za huko zote tuachane nazo. Tunaingia na katika perception ya kutafuta pointi tatu katika kila mchezo. Kuanzia mchezo wa awali, mchezo wa pili na mchezo wa tatu, sababu hii ni sawasawa na tunavyosema Serengeti shinda michezo miwili. Ukiweza kupata matokeo katika michezo miwili unaenda katika hatua inayofuata, ina maana utaweza kuwaacha hawa wapinzani wako ambao upo nao. Kwa hiyo inakuja kukupa picha kwamba inahitajika tupate matokeo katika.
Tutarejea Bemelengo, na kwa sasa hebu turejee kwake Filipo Cyprian atuambie tu hali ikoje baada ya makundi kupangwa pale Leisure Plaza.
Ukumbi wa Leisure Plaza Bahari Beach, ambapo tulikuwa tukifuatilia draw ya AFCON ya timu za wakubwa, kundi C, Tanzania, Kenya, Senegal na Algeria. Na kwa hapa ninaye katibu wa TFF. Tulisema kwamba pale awali kwamba atakuja tena kuweza kupata nini, pressure yake ilikuwa vipi, na kundi amelionaje. Kidau, vipi? Kenya wamo
Yeah, majirani.
majirani, unaionaje kundi C?
Yeah.
Yaani ni kundi gumu, ni timu zote ni bora. Ukiangalia sisi na Kenya tunafahamiana kwa muda mrefu, tunavyocheza wachezaji wetu wanafahamiana, kwa maana yake tutakuwa na mechi ngumu dhidi ya Kenya. Lakini ukiangalia Senegal ni miongoni mwa vigogo barani Afrika, kama ilivyo Algeria. Kwa maana yake tupo kwenye kundi gumu na tulitarajia unapo qualify kwa ajili ya mashindano makubwa namna hii, hautarajii kwamba unaenda kukutana na vibonde, ni kwamba unaenda kukutana na timu zote ambazo ni bora, na ili uwe bora lazima ushinde dhidi ya timu bora.
Katika kundi lote lile, makundi yote yale sita, wewe umeona kundi gani lina ni kundi la kifo?
Ya, mimi nasema makundi yote ni sawa, hakuna kundi ambalo unaweza kusema dhaifu. Kama nilivyosema mpira wa Afrika umebadilika, hakuna unaweza ukaita hii ni timu ndogo. Kwa hiyo maana yake kila kundi yoyote ambaye atakuwa amejiandaa vizuri anaweza kufanya maajabu.
Ukiangalia katika kundi la Uganda, kundi A, kuna Misri, Zimbabwe, Uganda wenyewe na Congo. Unaliweka vipi kundi hili?
Ya, ni moja makundi magumu, ni moja makundi magumu kwa maana ya timu zinazocheza kwenye kundi hilo. Kongo wamekuwa wanafanya vizuri kwenye fainali hizo, na Uganda baada ya kuwa sasa hivi wanapata nafasi ya kwenda kwa mara nyingine tena kwenye mashindano hayo, ni kwamba wameimarika na wamejifunza kulingana na mashindano yaliyopita, na unaweza ukaona hata wakati wa hatua za kufuzu ni kati ya nchi ambazo zilipata pointi nyingi. Kwa maana yake na wenyewe wana kikosi bora. Kwa hiyo ni moja ya makundi ambayo yatakuwa ni magumu, lakini vile vile unapokuwa kwenye kundi lenye mwenyeji maana yake sio jambo dogo. Kwa hiyo ni kundi gumu. Yeah.
Haya, Kidao huyo. Sasa Tanzania ipo katika kundi C pamoja na timu za Algeria, Senegal, Kenya pamoja na Tanzania. Tunaanzia wapi sasa mara baada ya kundi hili kufahamika liko hivi, tunaanzia wapi kimatayarisho, katibu?
Ya, kikubwa maandalizi, lazima ucheze na nchi moja ya Afrika Magharibi ambayo inakuwa na staili kama Senegal. Kwa hiyo ni vizuri ukipata Ghana, tukipata Kameruni ni muhimu, lakini unapokuwa na timu kama Algeria, maana yake unatakiwa upate mechi kati ya Morocco, mechi kati ya Misri. Kwa sisi kama TFF tutakaa na kocha kwa ajili ya program sasa, kwamba yeye atakuwa amependekeza nchi gani, na sisi tutafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba mwalimu programu yake tunaitekeleza, ili tunapoenda kushindana basi tuwe na maandalizi ambayo yanaendana na uzito wa mashindano.
Asante sana Wilfred Kidao huyo, nikimaliza naye kuhusiana na kundi hili ambalo Tanzania lipo katika kundi C na ikiwa ni sehemu ya matayarisho kuelekea katika kuanza kwa michuano hii, na nikutajie tena mfululizo wa makundi haya. Burundi wao katika kundi B wakiwa wanataraji kucheza na Madagascar, Guinea pamoja na Nigeria, Super Eagles, hawa wote wakiwa ni katika kundi hilo. Lakini kundi D kuna Namibia, Afrika Kusini, Ivory Coast, Morocco, hawa wote nao wakiwa katika hili kundi moja ambalo pengine linawezekana ikawa ni sehemu kubwa ya matayarisho haya. Lakini kundi E kuna timu za Angola, Mauritania, Mali, Tunisia, hizi zote zikiwa katika mwendelezo huu. Ninaye hapa Manyika, kocha wa wachezaji wa goalkeeper. Manyika, karibu sana Manyika. Tumewatembelea katika kambi ya Serengeti Boys, lakini wewe unaonaje makundi haya yote sita, fainali za kombe la mataifa Afrika, na wewe ulishawahi kuchezea Taifa Stars?
Katika makundi yote mimi naona hakuna kundi rahisi, hakuna kundi rahisi. Zote timu zilizoingia katika AFCON mwaka huu ni ngumu. Unaweza ukasema rahisi kutokana na jina la nchi yake, lakini viwango sasa hivi vyote vinakwenda sambamba. Yeah.
Tanzania unaionaje kundi C?
Tanzania pia iko kwenye kundi gumu, iko kwenye kundi gumu, lakini kama tunavyosema mpira ni maandalizi. Tunaweza kwenda kufanya maajabu ambayo watu hawawezi kutegemea wa sehemu zingine, lakini timu yetu tunaijua, na sisi sasa hivi tuna maprofessional ambao wanacheza nje na watu wa ndani pia wanakuwa wamekomaa. Kwa hiyo maandalizi yakiwa mazuri na timu zetu tulizokuwa nazo, tukienda kucheza friend na timu ambazo zinafanana na zile, basi tunaweza kufanya maajabu.
Huyo basi ni Manyika, kocha wa magolikipa katika timu ya Under 17 Serengeti Boys. Nikiwa nimezungumza naye kuhusiana na makundi anayoonaje. Muda tu nitamwita Ali Mayai. Asante sana Manyika kwa kutoa maoni yako haya. Ali Mayai ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka. Hapa tutazungumza mambo mbalimbali yakiwemo haya makundi yote sita ambayo yameweza. Mayai, habari za wakati huu? Unaona ulikuwa ukishuhudia makundi haya na ulikuwa ukihangaika hasa ukaona pale Waarabu.
Sio tu Waarabu. Yaani mimi ambacho kilicho ni kupangwa na Wakenya kwa sababu ni ndugu zetu. Sasa ina maana of course ni faida kwa sababu tunafahamiana, lakini hasara yake ni kwamba aidha tuende wote au mmoja aondoke, kwa maana ya ukanda wetu wa CECAFA. Pengine tungepangwa na watu wengine isingekuwa shida sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa saa zile nilikuwa nazungumzia hicho kwamba tuko na ndugu zetu. Kwa hiyo ni hasara kwa sababu aidha tunaweza kutoka wote au tukienda wote itakuwa ni vizuri, lakini tukikutana sisi na wao ina maana mmoja lazima aende mwingine abaki. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni tunazungumzia ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa na concern nayo, lakini kupangwa na Algeria ilikuwa ni kitu ambacho hakikwepeki. Ukiangalia jinsi ya ratiba ambazo zilikuwa zimepangwa, walikuwa wameweka zile kwa rank. Ilikuwa ni kundi ile A, I mean namba 1, namba 2 ni kutokana na rank. Vile viwango vya juu walikuwa namba 1, viwango vya kati walikuwa namba 2, viwango vingine vya kati ya pili walikuwa namba 3, viwango vya mwisho kabisa tulikuwa ni sisi ambao tulikuwa namba 4. Kwa hiyo kila kundi kutokana na kiwango ilikuwa inatoa timu moja. Na ndio sababu ukaona Egypt wenyewe walikuwa wamewekwa namba 1 kutokana na viwango ambavyo walivyonavyo wao vya ubora. Lakini lazima timu moja kutoka kundi la kwanza, nyingine kutoka kundi la pili, nyingine kutoka kundi la tatu, nyingine kutoka kundi la nne. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho hakikwepeki kutokana na utaratibu ambao FIFA walianzisha na CAF wameufuata.
Tutarejea katika hili kundi C, lakini unaonaje Uganda ipo katika kundi A pamoja na wenyeji Misri, Zimbabwe na Congo DR.
Kongo. Hilo ni moja kati ya kundi gumu, ni moja kati ya kundi gumu. Ukizungumzia Misri, utashi wa kutaka kuchukua kikombe unapokuwa nyumbani huo ni mkubwa kutokana na kuwa nyumbani. Ile nyumbani tu yenyewe huwa ni hamasa. Na mechi ya kwanza ni Misri na Zimbabwe. Kwa hiyo lakini pia DR Congo ukizungumzia ni moja kati ya timu ambazo zina rekodi ya kutoa kikombe hicho katika finali za AFCON zilizopita miaka 2013 ilikuwa ile, of course, kwa hiyo ni giant. Kwa hiyo kwa Uganda kuwa katika kundi lile ni moja kati ya makundi magumu ambayo straight away tayari lilionekana kutokana na aina ya timu zilizopangwa, lakini pia hata ukiangalia kwenye vikosi ukianza kuainisha wachezaji, ni timu ambazo zina wachezaji wengi wa kulipwa nje, tofauti na watu waliopangwa labda na watu kama Mauritania, waliopangwa hata na kina Mali pamoja na timu nyingine.
Kundi D kuna Namibia, Afrika Kusini, Ivory Coast, Morocco. Namibia na Afrika Kusini wanajuana.
Namibia, Afrika Kusini wanafahamiana, Ivory Coast na Morocco, West Africa na North Africa. Ni kundi ambalo kwa kiwango fulani lina kuna wastani, kuna uwiano kwamba Namibia, Afrika Kusini wanafahamiana, lakini pia Afrika Kusini bado, ingawa Afrika Kusini ukiangalia kwenye graph ili qualify katika mechi ya mwisho, unajua baada ya kuwafunga Libya ndio qualify. Kwa hiyo bado hauwezi kusema kwamba wako juu ukiwalinganisha na wenzao, kwa maana kama ni graph Afrika Kusini inaonekana wanapanda. Kwa hiyo ni kundi ambalo kwa kiwango fulani lina uwiano wa ushindani, kwa maana kuna timu ambazo zinaweza kuwa na nafasi kubwa, lakini hizi timu nyingine Namibia na Afrika Kusini ndio timu ambazo zinaonekana ukilinganisha na nyingine zinaonekana zinaweza kama hata zikivuka basi zinaweza ikawa zimestruggle kuweza kuvuka katika kundi hilo.
Na katika kundi E, Angola, Mauritania, Mali, Tunisia pia unalionaje?
Angola, Mauritania, Mali na Tunisia. Tunisia wana nafasi kubwa pamoja na Angola. Ukizungumzia Mali, of course Mali walikuwa na timu, wamechukua vijana wengi hata kwenye qualify walikuwa na timu ya vijana ambayo ilikuwa ni wale under 20 ambao ndio waliofanikisha. Kwa hiyo ukiangalia Mali wanajenga timu, lakini Tunisia kikosi chao kwanza hata kwenye qualify ni moja kati ambazo zilikuwa zimefanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia katika kundi hilo unaweza kaipa kwanza nafasi moja Tunisia, lakini mwingine yote anaweza kupata nafasi kutokana na timu zenyewe jinsi zilivyo.
Hatimaye tumalizie na kundi F ambapo Guinea Bissau, Benin, Ghana pamoja na Cameroon.
Guinea Bissau, Benin, Ghana na Cameroon wana nafasi kwa sababu Cameroon ni bingwa mtetezi, atakuwa anatetea. Ghana ni moja kati ya timu ambazo zina kikosi strong, walikuwa wanafanya wiki iliyopita walikuwa wameteua kamiti. Timu ya taifa ya Ghana inaendeshwa na kamiti. Hiyo kamiti ilikuwa imepropose kwenye bonus za wachezaji, kwa sababu wachezaji walioko wote wanacheza nje. Kwa hiyo kwenye bonus watakazokuwa wanapewa, 10% ya bonus zitakuwa zinachangia kwenye academy na shule walizotoka. Wachezaji walisema sio tutoa 10%, upo uwezekano tukatoa bonus zote tukapeleka hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha Wagana wamejipanga kutokana na mafanikio ambayo hawajapata kwa muda mrefu, na sasa hivi wana utashi wa kutaka kupata mafanikio ambao waliyapata miaka ya, kwa sababu mara ya mwisho walichukua kombe hili miaka ya 80. Kwa hiyo sasa hivi ndio wanataka kuanza kurejea. Kwa hiyo ukiangalia Ghana pia anayo nafasi kutokana na hilo, lakini pia na Cameroon kutokana na kuwa bingwa mtetezi, lakini pia bado wana kikosi ambacho kimequalify vizuri.
Hayo basi yakiwa ni makundi sita ambayo yatakuana katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika Juni Julai mwaka huu. Na kundi la kifo
Kundi la kifo ni kundi ambalo wako Egypt pale pamoja na
kuna Misri, Zimbabwe, Uganda na DR Congo.
Uganda pamoja na DR Congo. Ni moja kati ya makundi ambayo kwa kweli ni unpredictable kutokana na kwanza Misri unaipa nafasi kutokana na utashi tu wa kutaka kufanya vizuri nyumbani hiyo, lakini hawa wengine ni moja kati ya kundi ambalo wachezaji almost wengi wanafanana.
Kundi letu unaweka katika mizani ya gani?
Mizania kwetu sisi hapa kwa kweli Waarabu ni moja kati ya watu ambao tulikutana nao huwa tunapata tabu. Sasa inategemea na mwalimu Amunike atakuwa kajipanga kivipi. Kwa hiyo nikiangalia katika uwiano wa kundi nafikiri determination ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuhakikisha tunavuka, kwa sababu utashi wa kutaka kuvuka ni mkubwa kwa kila timu. Kwa hiyo nikiangalia katika kundi letu bado Waarabu wanaweza kuwapa nafasi lakini hii nafasi ya pili ndio bado pengine inaweza ikawa inagombewa na sisi timu tatu.
Okay, basi huyo ni Ali Mayay, mchambuzi wa masuala ya soka. Tulikuwa tukifuatilia kwa makini kabisa kuhusiana na hali halisi ya michezo hii ambayo na draw hii ambayo imefanyika. Labda kwa kumalizia Ali, unadhani nini kifanyike kwa haraka kabisa ili kuweze kufikia katika malengo?
Sasa hivi ni game to game approach. Yaani sasa hivi mwalimu Amunike anajua anakutana na timu gani. Kwa hiyo anapanga program za mazoezi kulingana na mahitaji ya timu. Tayari tunajua tutakutana na Senegal, tutakutana na Sadio Mane, kina Cheikhou Kouyaté, tayari tunajua tutakutana na Wakenya, tunafahamu kina Wanyama, tayari tunafahamu tutakutana na. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa apange program za mazoezi kwa ajili specifically kwa ajili ya mechi hizo ambazo tayari tunazifahamu. Ndio kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya sasa hivi.
Asante Ali. Huyo basi ni Ali mchambuzi, tukiwa tumeangalia makundi yote ya Kombe la Mataifa ya Afrika, Taifa Stars wakiwa katika kundi C pamoja na Algeria na Senegal, wote hawa wakiwa wapo pamoja na Kenya majirani wakiwa katika kundi hili. Kwa sasa basi nirejee tena studio ili muweze kuhitimisha matangazo haya, na sisi tukiwa tumeshiriki na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys hapa katika hoteli ya Bahari Beach, tukiwa tunashuhudia draw ya makaka zao wakubwa ya Kombe la Mataifa Afrika, ili nao waweze kuiga hali hiyo na kuweza kushiriki. Tusisubiri tena miaka 40.
Tumewaambia semina ambayo nilikuwa nafanya, nimewaambia huyu unatakiwa kuwa mwendelezo.
Imekuwa too much.
Hatutakiwi kusubiri tena miaka 30. Tunatakiwa tuwaone nyie mnashiriki under 17, tunataka tuwaone mnashiriki under 20, tunataka tuwaone mnashiriki Olympic. Kwa hiyo hii starehe ambayo sasa hivi tuna enjoy wa Tanzania, tunataka kuwa na mwendelezo. Hatutaki kusala tena na njaa ambayo tumekuwa nayo kwa takriban zaidi ya miaka 39.
Ali Mayay akisema hataki tena njaa ya kuweza kushiriki, wanataka kushiriki katika kila mashindano ya kila umri kuanzia hivi sasa. Kwa sasa turejee tena studio, na hapa sisi tumehitimisha matangazo haya.
Asante Filipo Cyprian. Nilikuwa nawaza tu endapo tukaja tena kufuzu AFCON baada ya miaka 40, mimi nitakuwa na miaka 70. Si umeelewa eh? Wewe kuna bashi na nani 65 eh?
65.
Miaka mingi hiyo. Miaka mingi hiyo kufika nye shughuli.
Na unaweza usifike umri sasa hivi kidogo na mambo yamekuwa mengi.
Mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo vijana wale wa Serengeti Boys wanapaswa kuhakikisha kwamba wanatupa furaha mfululizo.
Kabla hatujaitwa mababu.
Miaka 70 tena kushangilia uwezi.
Huwezi. Naishia tu kuhadithia story.
Bana, hebu tuangalie tu baadhi ya Watanzania kupitia akaunti yetu ya Instagram ya Azam TV na wenyewe wanasemaje baada ya draw hii. Anaitwa Gerard Nyeupe anasema kundi F na kundi A ni makundi mepesi kweli. Yake anaona kundi la Misri, Congo, Uganda na Zimbabwe, yeye anaona kundi jepesi, lakini jingine ni Cameroon, Ghana, Benin na Guinea. Kwa upande wake yeye ndiyo anaona hivyo. Lakini mwingine ni Sina Yutim anasema ni majanga. Tanzania tulikopangwa ni majanga. Na Dominic Alphonse anasema kundi A ni kundi la kifo. Frenki Babu anasema kila mtu ashinde kwake. Nadhani huyu anafikiri bado tunacheza nyumbani na ugeni.
Manake sasa kwa kauli hiyo Ahmed, Misri bingwa
Hamna mwenye kwao.
Misri bingwa.
ndio yupo kwake,
Kama kila mtu ashinde kwake.
Katika hilo kundi
akishinda kila mechi yake manake
Au
la maana hamna mtu.
anashinda
kwenye kila mechi kuna mwenyeji, kwenye kila mechi kuna mwenyeji. Kwa hiyo unapopewa uwenyeji kwenye hiyo mechi, haijalishi uko Misri.
na kila mechi Misri atakuwa mwenyeji. Yaani kila mechi yake.
Sisi tuko naye sasa Misri.
Yaani si wewe unacheza labda kwenye kundi unavuka. Ili uwe bingwa sasa kuna mechi ya fainali labda unakutana naye anakuwa kwake.
Haya, Joen Jelekela anasema tutarudi tumechakaa. Bwana usikate tamaa. Usikate tamaa, bado tuna nafasi. Bwana, kwenye kuhitimisha taifa Tanzania, nini tufanye kuhakikisha kwamba tunaleta heshima kwenye michuano hii?
Kwanza nafikiri ni maandalizi ya kutosha, tujiandae kwa kucheza na mechi kubwa dhidi ya timu zetu ama dhidi ya timu ambazo zimetuzidi, at least tuweze kujiassess Sehemu gani tuna strength tuongeze, sehemu gani tuna weakness tuondoe, na sehemu gani ama wachezaji gani ambao tunaweza tukatumia kama ni opportunity. Lakini swala la umoja kama Watanzania katika jambo hili nafikiri ni jambo muhimu sana. Lakini katika eneo la kiufundi nafikiri Mwalimu Emmanuel Amunike ni kuandaa sessions kwa ajili ya wachezaji. Uzuri ali amegusia pale kuwajua jinsi gani ya kuweza kucheza nao. Unacheza na Algeria ambayo kiasili ya soka lake linaweza inafanya pressing nzuri. Unacheza na Senegal ambayo kiasili ya soka lake linacheza soka la chini sana, na unacheza na Kenya ambao tunacheza soka ambalo linafanana, tofauti kidogo wao wenzetu wana wachezaji wengi ambao wana miili mikubwa, labda tofauti na kina Francis Kahata ambao at least wana unyumbulifu. Kwa hiyo nafikiri inahitajika maandalizi ya kutosha, kwa sababu wazungu wanasema ukishindwa kupanga mikakati vizuri, mwisho wa siku unaweza kuja kupangwa kushindwa, lakini hatulitaki hilo. Lazima tuwe na mikakati imara, tushawajua wapinzani wetu ni kina nani. Kwa hiyo ukishamjua mpinzani wako katika vita ni yule pale, unakuwa unamwangalia yeye mwenyewe, sababu uzuri tumekuwa katika kundi ambalo hata nafasi ya tatu tukimaliza tuna uwezekano mkubwa sana tukapita kwa njia best loser, sababu miongoni mwa timu nne ambazo zitakazomaliza nafasi ya tatu kwa kutopoteza labda michezo mingi ama magoli mengi ama kuingia katika idara hiyo, nafikiri tukiweza sisi kumfunga, ndio maana nikakwambia pointi tatu. So tukishachukua pointi tatu na huku pengine labda tukipata sare mchezo mmoja na labda tukapoteza mchezo mmoja, at least tutakaa katika nafasi ambayo unaweza kusema tutakuwa bora zaidi na kuvuka kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nafikiri yanahitajika maandalizi ya kutosha ili tuweze kufanya vizuri.
Tunajijua, tunajifahamu sisi wa Tanzania. Watu wa zimamoto tutasubiri wiki moja ile ndo tuanze hamasa hamasa, huyu kapita huyu katoka mbia kwa miguu, yani ile tunajua ile. Tuna miezi miwili sasa, tunafanyaje kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri? Kwa ufupi tu, Bemelengo.
Nafikiri kama tumeshajijua, moja kati ya mafanikio ambayo unaweza kuwa nayo ni kujiassess na mapungufu gani na kuyafanyia kazi au mapungufu kwa ajili ya kuja kwa bora. Kwa hiyo kurekebisha hapo, kuanza mapema ili kuona ni namna gani ambavyo hayo mafanikio ambayo unahitaji kuyaona yanatokea, yatokee kiuhalisia.
Basi tumefikia tamati viwanjani kwa siku ya leo. Asante kwa wote ambao wameshiriki kukuletea burudani hii ndani ya Azam TV. Mimi Ahmed Ali, asante Kudabash pamoja na Athuma. Weka mbali huko huko. Bwana, usiku mwema.